Inua wewe Bwana, ninakupa sifa, nakupa heshima, ninakupa utukufu wote mchana wa leo, maana wewe ni Mungu. Asante Bwana, maana umeturuhusu hata tumeweza kuona wiki nyingine ya ajabu. Baba, si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu, bali imekugharimu wewe katika maisha yetu Bwana. Tunasema tu asante. Pokea sifa, pokea heshima zote na damu, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Hakuna kama wewe mchana wa leo Bwana, hakuna wa kufananisha na wewe Bwana, hakuna wa kulinganisha na wewe Mtakatifu. Tunasema ni wewe mchana wa leo Bwana, ni wewe umetuwezesha Bwana, ni wewe umekuwa nguvu zetu, umekuwa ushindi wetu, ni wewe umetupigania hata mchana wa leo Baba. Tunasema asante, tuna kila sababu ya kukutukuza wewe Bwana, tuna kila sababu ya kukuhimidi wewe Mfalme, tuna kila sababu ya kusema asante, maana umetutendea Bwana mchana wa leo. Tunasema tu asante hata kwa pumzi umetupa Bwana, asante kwa hewa umetupa safi Bwana, tunasema asante, wewe ni Mungu mwaminifu. We love you and we worship you, my God and my Father. We love you, King of Glory, because there is no other God like you, Jesus. In our life today, my God, we worship you. Tunakuabudu wewe maana unastahili. Tunakuabudu wewe maana unapendeza. Mchana wa leo Bwana ukajitilie utukufu juu ya maisha yetu, maana wewe ni Mungu. Asante Yesu kwa kuwa hakuna kama wewe. Uhimidiwe, utukuzwe, maana wewe ni mwema. Utukuzwe mchana wa leo, maana unastahili. Pokea sifa zote na utukufu, maana wewe ni muweza wa yote Bwana. Uhimidiwe Yesu, utukuzwe, maana wewe ni Bwana. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Imba hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote. Imba hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Wezesha, inastahili umwabudu Bwana, umtukuze Bwana, umsherekee, maana amekupa pumzi. Haleluya! Nataka tunisikie shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangilia Yesu, haleluya!
Haleluya. Piga tu makofi yako tu pole pole. Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe, usifiwe Mwana wa Mungu, usifiwe.
Usifiwe Bwana Yesu,
Tumsalimie mmoja, wawili, watatu, kumkaribisha kwenye lunch hour na itakuwa ya baraka sana. Haleluya. Haleluya. Tunataka kusikia kutoka kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ningependa tu uteremshe makofi yako, shangwe na vigelegele tunapomleta utumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu.
Today they have refused us power.
Leo wametunyima nguvu ya
And in the wilderness, and the city will look for you.
basi unaweza kuwa uko jangwani, lakini mji itakutafuta.
So we still remain a voice without the instrument.
Uko bado tunabaki na sauti bila vyombo.
So the devil should know.
Kwa shetani anapaswa kujua
We cannot be discouraged because there is no electricity.
hatuwezi kushushika moyo kwa sababu hakuna stima.
We are not that type.
Sisi si wa aina hiyo.
Amen.
Amen.
Yeah, there's a time, a real testimony, a true testimony.
Kuna wakati ushuhuda wa kweli,
The clapping of hands in praising God.
kupiga makofi katika kumsifu Mungu.
Then a cripple comes to the meeting.
Alafu kiwete anakuja kwa mkutano
And the servants of God feel annoyed.
na watumishi wa Mungu wanahisi kukasirika.
It is called a holy anger.
Inaitwa kukasirika takatifu, hasira takatifu.
Yeah, so they say no.
Wakasema la,
God, this person cannot remain a cripple in your presence.
Mungu, huyu mtu hawezi bakia kuwa kiwete uweponi pako.
So they surround him.
Hivyo wakamzingira na wakaanza kusifu,
And they began to praise. And the loudest was their voice and their claps.
na sauti zao zilikuwa zinasikika zaidi na makofi zao.
Yeah, the loudest thing was their claps and their voices.
Kitu ambayo ilikuwa inasikika sana ilikuwa ni makofi zao na sauti zao,
And the claps were stronger than the voices.
na makofi ilikuwa ya nguvu kuliko sauti.
Before they finished, the miracle happened.
Kabla wamalize, muujiza ulitendeka.
So when we clap, we don't clap because now there is no keyboard. I was seeing some people clapping.
Tunapopiga makofi hatupigi polepole, sasa hakuna kinanda.
I don't. Everything you do to God, you do with all your might.
Kila kitu unachomfanyia Mungu unaifanya kwa nguvu zako yote.
But if it is to pastor, if it is to this hall, then you can joke around.
Lakini kama ni kuelekea mchungaji, kuelekea watu hapa, unaweza fanya tu mzaha.
Those who know God, they know He doesn't joke.
Wale ambao wanamjua Mungu wanajua kwamba yafanyangi mzaha, anamaanisha chenye anamaanisha.
He means business. This week is our final week for this year for lunch hour.
Wiki hii ni wiki yetu ya mwisho ya lunch hour kwa mwaka huu, na naweza kuhakikishia utabarikiwa.
And I can assure you that you will be blessed. Amen.
Amen.
Yes, you will be blessed.
Utabarikiwa.
Father, we are grateful.
Baba, tunashukuru.
Thank you so much for loving us.
Asante sana kwa kutupenda.
You have been speaking to us in this program.
Umekuwa kutunenea katika mpango huu, na wiki hii tuko hapa tena
And this week we are here again. We request that your voice be heard
tukiomba kwamba sauti yako nisikike na nguvu zako ionekane
and your power be seen as you receive glory in everything you do.
unapopokea utukufu wa kila jambo unalotenda.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.
Amen. Thank you, singers,
Asanteni
and everybody else who came.
na kila mtu mwingine ambao umekuja.
God bless you for coming.
Mungu akubariki kwa kukuja.
I pray that this word will have no expiry date in your life.
Ninaomba kwamba neno hili haitakuwa na siku ya kuharibika ama kuisha katika maisha yako.
May it bless your life and may it bless your generations to come.
Na ibariki maisha yako, na ibariki vizazi vyako ambavyo vinakuja.
Amen to Jesus.
Amina.
You can take your seats in Jesus' name.
Unaweza kuketi kwa jina la Yesu.
I'll continue from where I left,
Nitaendelea kutokea mahali ambapo niliachia,
but there are some things I want to mention.
lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo nataka kutaja.
Amen.
Amen.
There are some things I want to mention.
Kuna vitu ambavyo nataka kutaja.
It is the nature of God to pick things that have no glory
Ni asili ya Mungu kuchukua vitu ambavyo havina utukufu
so that He can give them honor.
ili kwamba azipatie heshima
Later on, He may get glory through them.
na baadaye apate utukufu kuzipitia.
That Why Jesus' attention was drawn to people who are suffering some problem.
Hiyo ndio maana umakini wa Yesu ulivutwa kuelekea watu fulani ambao walikuwa wanatesekea shida fulani,
Either blind among everybody who is seeing,
labda kipofu kati ya watu, kila mtu ambaye anaona,
either sick one who is amidst everybody who is healthy.
labda mgonjwa ambaye yuko katikati ya kila mtu ambaye yuko na afya.
He loves that
Anapenda ya kwamba
he picks from the humble point.
yeye achukulie kutokea mahali pa chini.
That is why when as he lifts us up, he says, humble yourself.
Ndio maana anapoacha kutuinua anasema jinyenyekezeni.
You got it?
Umeipata?
Even as he lifts you up,
Hata anapokuinua,
the end of our lifting by God
mwisho wa kuinuliwa kwetu na Mungu
is when pride comes in.
ni wakati majivuno na kiburi inaingia.
Then there our lifting stops.
Alafu sasa kuinuliwa kwetu inakomea pale pale.
But otherwise, God has no end to lifting you.
Lakini kama sivyo, Mungu hana mwisho wa kukuinua.
After he has lifted you, he wants to lift you again.
Baada ya kukuinua tena anataka kukuinua tena.
My prayer for all of us, may we never arrive at the top.
Ombi langu kwa sisi sote, na tusiwahi fika juu.
Every time he lifts us, let us humble to be lifted again.
Kila wakati anapotuinua, wacha tunyenyekee ili tuinuliwe zaidi.
Now, there are some things that we may call natural occurrences in our lives.
Sasa kuna vitu ambavyo tunaweza ita matukio ya kawaida ya kiasili tu katika maisha yetu.
Example, they always say that a firstborn has bigger priority than lastborn.
Mfano, huwa wanasema ya kwamba mzaliwa wa kwanza ako na vipaumbele kubwa ama nafasi kubwa kuliko mzaliwa wa mwisho.
But I want to say this.
Lakini nataka kusema hivi, mbele za Mungu
Before God, there are no firstborns.
hakuna wazaliwa wa kwanza.
Reason is this.
Sababu ni hii:
Children of Israel, for example, the sons of Jacob,
wana wa Israeli kwa mfano, wana wa Yakobo walikuwa 12.
they were 12. Reuben is the firstborn.
Rubeni ndiye mzaliwa wa kwanza
And he's supposed to have the blessing or the portion of the firstborn.
na anapaswa kuwa na sehemu ya baraka ya mzaliwa wa kwanza,
But he chooses to do something that is not correct.
lakini anachagua kufanya kitu ambacho sio sawa.
Then Joseph, who is a lastborn,
Alafu Yusufu ambaye ni mzaliwa wa mwisho
chooses to do something that is correct.
anachagua kufanya kitu ambacho ni sawa, alafu Mungu anabadilisha
And then God changes the thing. So that Reuben is the firstborn biologically,
ili kwamba Rubeni ndiye mzaliwa wa kwanza kuzaliwa,
but Joseph takes his place.
lakini Yusufu anachukua nafasi yake.
I don't know if you're getting it.
Sijui kama unanipata.
Another one is Esau and Jacob.
Mwingine ni Esau na Yakobo, hawa ni mapacha.
These are twins. Amen.
Amen.
And I see
Na
Jacob, second born.
ninamwona Yakobo mzaliwa wa pili, mzaliwa wa kwanza sio Yakobo, ni Esau.
The firstborn is not Jacob, is Esau. Amen.
Amen.
And now Esau is hungry.
Na sasa Esau ana njaa.
Amen.
Amen.
And he tells Jacob, give me this little pottage.
Anamwambia Yakobo, nipatie ndengu kidogo.
Then Jacob says, no, nothing is free.
Alafu Yakobo anasema hakuna chochote unapewa bure,
Give me your birthright.
nipatie haki yako ya mzaliwa,
Then I'll give you the pottage.
alafu nitakupatia ndengu.
Then Esau says, what will it profit me to die hungry?
Alafu Esau anasema itanifaidi nini kukufa nikiwa na njaa?
I'd rather be second born or even third born, but eat and live.
Ni afadhali niwe mzaliwa wa pili ama hata watatu, lakini nikule na niishi niwe hai.
And the Bible says, Esau sold his birthright for a pottage.
Alafu Biblia inasema Esau aliuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa
Jacob becomes firstborn.
Yakobo, anafanyika kuwa mzaliwa wa kwanza.
Are you getting me?
Unanipata?
Now I want us to, we are talking on the principles of the principle of separation.
Tunaongea kuhusu kanuni za kutenganisha.
Actually, it's just one, the principle of separation.
Ni moja tu, kanuni ya kutenganisha.
God works so much with this principle.
Mungu tenda kazi sana na kanuni hii.
1 Samuel chapter 16.
Samueli wa kwanza 16 kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. 1 Samuel
Samueli wa kwanza
chapter number 16.
16.
And I saw somebody come in and sit at the back.
Niliona mtu akiingia ndani na akaketi nyuma.
You're
Kisha
You should answer why you have come when we are ending the year.
unafaa kujibu kwa nini umekuja wakati tunamaliza mwaka.
And more so on a day when we don't have electricity.
Na sana sana katika siku ambapo hatuna stima.
But it is well, you are welcome.
Ni sawa, umekaribishwa.
We miss people like you in such meetings.
Tunakosa watu kama wewe kwa mikutano kama hizi.
Amen.
1 Samuel 16, verse number 11.
Samueli wa kwanza 16 mstari wa 11.
This is a time when God has sent Samuel to go and anoint David.
Huu ni wakati ambao Mungu amemtuma Samueli akaenda akatie mafuta Daudi.
I want you to understand, Samuel does not know David.
Nataka uelewe, Samueli hamjui Daudi,
He doesn't know Jesse.
hamjui Yese.
He goes asking.
Anaenda akiuliza, akifika pale hajui kama Yese ako na wana wengine, kwa sababu ametumwa pia.
When he reaches there, he doesn't know if Jesse has other sons, because he has been sent to anoint one. He never saw the image of David in a dream.
Hakuona sura ya Daudi katika ndoto.
He's just going there depending on what God will say.
Anaenda tu pale akiegemea chenye Mungu atamwambia.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
And so the Bible says, when he arrives there, I think for the sake of those who may not know the story,
Biblia inasema hivi, alipofika, kwa sababu ya wale ambao hamwenda msijue hadithi,
we can begin from verse 6.
tunaweza anzia mstari wa 6.
Or let's begin from verse 5.
Tuanzie mstari wa 5.
And he said, peaceably, I am come to sacrifice unto the Lord. Sanctify yourselves and come with me to the sacrifice. And he sanctified Jesse and his sons and called them to the sacrifice.
Naye akasema, naam, kwa amani nimekuja kumtolea Bwana dhabihu, jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu.
Who called the sons of Jesse for sanctification?
Nani aliita wana wa Yese kwa ajili ya kutakaswa?
Is it Samuel or Jesse?
Je, ni Samueli ama Yese?
Must be Jesse. I told you Samuel does not know this family.
Lazima awe ni Yese. Niliwaambia Samueli hajui familia.
So Samuel says, bring your sons and you, so that we sanctify.
Hivyo Samueli anasema, leta wana wako na wewe ili kwamba tuwatakase.
Amen.
Amen.
So Jesse calls 7 sons
Hivyo Yese anaita wanawake 7
and does not call David.
na hamuiti Daudi.
So, who is David to Jesse?
Hivyo Daudi ni nani kwa Yese?
Who is David to Jesse?
Daudi ni nani?
Remember, Jesse is the father.
Kumbuka Yese ni baba yake.
Are you with me?
Uko nami?
But when he has been told to call for the children,
Lakini wakati ameambiwa aite watoto wake,
he leaves David aside.
anamuacha Daudi mbali, kumaanisha
Meaning, okay, nowadays they use the word rejection.
siku hizi wanatumia neno kukataliwa.
And I see people pray deliverance so that you're delivered from rejection, I don't know what.
Na naona watu wanaomba ukombozi ili wakombolewe kutoka kwa kukataliwa na hizo zingine.
So if anybody needed prayer, it was David.
Hivyo kama kuna mtu yeyote angehitaji maombi ilikuwa ni Daudi.
But something interesting happens.
Lakini kitu cha kushangaza inafanyika.
Bible says, and it came to pass when they were all come, he looked on Eliab and said, surely the Lord's anointed is before him.
Mstari wa 6, ikawa walipokuja alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake.
But the Lord said unto Samuel, look not on his countenance or on the height of his stature, because I have refused him. For the Lord sees not as man sees, for man looks on the outward appearance, but the Lord looks on the heart.
Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu hutazama sura nje, bali Bwana hutazama moyo.
Then Jesse called Abinadab and made him pass before Samuel and the Lord, and he said, neither has the Lord chosen this.
Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyo.
Then Jesse made Shammah to pass by, and he said, neither has the Lord chosen this.
Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyo.
And again Jesse made 7 of his sons to pass before Samuel. And Samuel said unto Jesse, the Lord has not chosen these.
Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa.
According to Jesse, all the sons have come.
Kulingana na Yese, wanawake wote wamekuja.
According to Jesse.
Kulingana na Yese.
Then Samuel said to Jesse, are here all your children?
Alafu Samueli anamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa?
And he said, There remains yet the youngest, and behold, he keeps the sheep. And Samuel said unto Jesse, Send and fetch him, for we will not sit down till he come here.
Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We will not sit until he has come.
Hatutaketi hata atakapokuja huku.
So David is called, and the Lord said, Arise, anoint him, for this is he.
Hivyo Daudi anaitwa na Bwana anasema, inuka, mtie mafuta, kwa sababu yeye ndiye.
Then verse 13, then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brethren, and the Spirit of the Lord came upon David from that day forward.
Mstari 13,
So Samuel rose up and went to Ramah.
ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
There's something here.
Kuna kitu hapa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
According to Jesse, David does not fit for what he has been anointed for.
Kulingana na Yese, Daudi hafai kwa kile ambacho ametiwa mafuta kukifanya.
Let me say this, child of God.
Wacha niseme hii, mtoto wa Mungu, kulelewa kwako
You are raising up may shape how you see yourself.
inaweza tengeneza na kuumba jinsi ambavyo unajiona, chenye ulipitia, maisha ambayo uliishi, jinsi ambavyo wazazi wako walikushughulikia, mazingira ambapo ulilelewa.
What you went through, the life you lived, how your parents treated you, the environment where you were brought up. But I want to say this, none of those counts when it comes to God's purposes.
Lakini nataka kusema hivi, hakuna yote kati ya hizi inakuwa na maana wakati inapokuja katika makusudi ya Mungu.
I want to say the fact that Jesse did not value David among the other brothers,
Nataka kusema hali ya kwamba Yese hakumthamini Daudi kati ya ndugu zake wengine, japokuwa alikuwa ni mwana wake, kwangu ni ya kiungu.
even though he was his son, to me, it is divine. It is divine.
Ni ya kiungu.
Why is it divine?
Kwa nini ya kiungu?
When you look at verse 13, there is something mentioned.
Ukiangalia mstari 13 kuna kitu kinatajwa.
Then Samuel took the horn of oil
Samueli akaitoa pembe ya mafuta
and anointed him in the midst of his brethren. In the midst of his brethren.
akamtia mafuta katikati ya ndugu zake, katikati ya ndugu zake.
The word in the midst of his brethren is an indicator.
Neno katikati ya ndugu zake inaashiria alimtia mafuta wakati ndugu zake wanaona.
He anointed him when the brothers are seen. When the father was calling the other seven and leaving David, the seven knew it is one of us.
Wakati baba alikuwa anaita wale wengine saba na akimwacha Daudi, wasaba walijua ya kwamba ni mmoja wetu, na sana sana yule mzaliwa wa kwanza.
And most of the first one. I don't know, many times, and please listen to me, don't fall back
Sijui wakati mwingi nataka nisikize, usirudi nyuma ama kujiangusha nyuma wakati nafasi inapokuja
when opportunity comes and you are among seniors before you.
na uko kati ya watu ambao ni wakuu ama wakubwa mbele zako ama kulingana na wewe,
Because God, by appointing David, all the brothers and the family are going to enjoy.
kwa sababu Mungu kwa kumteua Daudi, ndugu zake wote na familia watafurahia.
Anytime God separates you, He is not separating you so that the other people you have left are left abandoned.
Wakati wote Mungu anapokutenga, akutengi ili kwamba watu wengine ambao umewaacha wabaki pale wakiwa wamewachwa.
No.
Hapana, anakutenga ili akutie nguvu,
He separates you so that He empowers you, so that you can later on be a blessing even to them that you are separated from.
ili baadaye hata uwe baraka kubwa kwa wale ambao Mungu alikutenga kutoka kwao. Amen.
There are some who are separated because of physical deformities or physical impairments or physical lameness.
Kuna baadhi ambao wanatengwa kwa sababu ya hali ya kiasili, labda ulemavu wa kiasili ama kiasili hawajakaa vizuri.
Amen?
Amen.
Whereby maybe you are slightly lame
Ambapo labda wewe ni kiwete kidogo ama umelemaa kidogo, labda kiasili tu kimaumbile,
just by nature. Amen? So that you are not given opportunity where others are given opportunity.
ili kwamba wewe haupewi nafasi mahali ambapo watu wengine wanapewa nafasi.
To me, that is separation.
Kwangu hiyo ni kutengwa.
The devil may purpose to use that
Shetani anaweza kusudia kutumia hiyo kukuangamiza ama kukushusha moyo
to destroy you or to discourage you or to make you feel you are not anything.
ama kukufanya uhisi ya kwamba wewe sio mtu wa maana.
But God is looking to that.
Lakini Mungu anaangalia hiyo.
This one whom they have despised, this one whom they have put aside, I want to come into his or her life and prove that it is not about how men see.
Huyu ambao wamemdharau, huyu ambao wamemweka kando, nataka niingie katika maisha yake na nithibitishe ya kwamba haihusishi jinsi ambavyo watu wanaona,
It is not about what men choose.
haihusiani na kile ambao watu wanachagua,
It is about what God has appointed.
inahusiana na kile ambacho Mungu ameteua.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This separation can also be a family separation.
Kutengwa huku pia inaweza kuwa ni kutengwa ya kifamilia.
Remember when Gideon, when the Lord called Gideon, Gideon did not just say, I am nothing.
Kumbuka wakati Bwana alimuita Gideoni, Gideoni hakusema tu mimi ni mtu bure, pia alisema hata familia yangu.
He also said, even my family. Are you in a position where your family seems to be coming from a background that cannot amount to anything important?
Je, uko katika nafasi ambapo familia yako inakaa kana kwamba haiwezi tokea chochote muhimu ama chochote kibora haiwezi toka katika familia yenu?
Let me tell you, through one man, that one man you,
Wacha nikwambie, kupitia mtu mmoja, huyo mtu mmoja wewe, Mungu anaweza kuleta hiyo familia ing'ae.
God is able to bring that family to shine. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When David is becoming a king, where do you think Jesse will be?
Wakati Daudi anafanyika kuwa mfalme, unadhani Yese atakuwa wapi?
Life must change.
Maisha yake lazima ibadilike.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I've seen people board planes because their children have become somebody.
Nimeona watu wakiabiri ndege kwa sababu watoto wao wamefanyika kuwa watu wa maana.
Amen.
Amen.
So, the fact that your mother and father and that family are not people, according to others,
Hivyo hali ya kwamba mama yako na baba yako na familia yako sio watu kulingana na watu wengine,
does not mean God is counting you the same way.
haimaanishi Mungu anakuhesabu hivyo hivyo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana Yesu lisifiwe.
Look at Judges. Let me show you this.
Angalia kitabu cha Waamuzi, wacha niwaonyeshe hii.
Judges 11. It's Judges 6, sorry.
Kitabu cha Waamuzi 6.
Judges 6. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The principle of separation.
Kanuni ya kutenganisha.
Are you there?
Umefika
Verse 15.
mstari wa 15.
And he said unto him, O my Lord, wherewith shall I save Israel? Behold, my family is poor in Manasseh, and I am the least in my father's house.
Akamwambia, E Bwana, nitawaokoaje Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Every quality disqualifies him.
Kila hitimu inamwondoa katika nafasi.
Family, nowhere.
Familia haiko mahali, yeye mwenyewe haonekani mahali.
Himself, nowhere. About riches, poorest.
Kuhusiana na utajiri ndio maskini sana.
I came to tell you, this scripture is not here for Gideon.
Nimekuja kukwambia andiko hili haliko hapa kwa sababu ya Gideoni.
The story of Gideon is here for you.
Hadithi ya Gideoni iko hapa kwa ajili yako, ili kwamba uweze kujua ya kwamba Mungu akiteua, kazi yako ni kuitikia.
So that you can know that if God appoints, your work is to respond. Don't worry about how.
Usijali itakuwa aje, hiyo itakavyofanyika, achia Mungu.
The how leave to God. Yours is to be willing.
Kazi yako ni kuwa na hiari.
And today, I want to say this.
Na leo nataka kusema hivi,
Your salvation is the first indicator that God has appointed you.
wokovu wako ni kiashirio cha kwanza kwamba Mungu amekuteua.
Listen to me. A person who is saved, there's no limit to the far he can go.
Nisikize, mtu ambaye ameokoka hakuna kizuizi chochote kwa umbali ambapo anaweza fika.
Think about that for a second.
Hebu wazia hiyo kidogo.
A person who is saved,
Mtu ambaye ameokoka,
a person who God has his hand on,
mtu ambaye Mungu mkono wake uko juu yake, hakuna kizuizi ya umbali ambapo unaweza fika, hakuna kizuizi katika kiwango cha juu ambapo unaweza kufika.
there's no limit to the far you can go. There's no limit to the height you can go.
Amen.
When God remembered Mephibosheth,
Mungu alipomkumbuka Mefiboshethi, hakuwa mtu yeyote.
he was nobody. In fact, himself, he said, I'm a dead dog.
Yeye mwenyewe alisema mimi ni mbwa mfu, hata si mwanadamu ambaye amekufa.
Not even a dead human being. But what did the king say?
Lakini mfalme alisema nini?
I'll not listen to that.
Sitasikiza.
That is you.
Hiyo ni Wewe kulingana na wewe.
according to you. I pray in the name of the Lord Jesus.
Naomba kwa jina la Bwana Yesu.
Romans 12 verse 2. May your mind be renewed by the scripture.
Kitabu cha Warumi 12. Na nia yako uisho kupitia maandiko.
May you see yourself according to scripture, not according to what people see and tell you.
Na ujione kulingana na maandiko, si kulingana na chenye watu wanaona na kukwambia.
Your nature of being ill all the time
Asili yako kugonjeka gonjeka kila wakati imekutenga.
has separated you. But let me tell you, that is nothing to God.
Lakini wacha nikwambie, hiyo si chochote kwa Mungu.
Your lack of education, like anybody else, has put you like you are useless.
Kukosa kwako elimu kama mtu mwingine yeyote imekuweka kana kwamba ni mtu, lakini hiyo si chochote kwa Mungu.
But that is nothing to God. The fact that nobody sees anything good in you,
Hali ya kwamba hakuna mtu yote anaona kitu kizuri ndani yako ilitendeka na Bwana wako.
it happened with your Lord. And I had a man in the book of John ask, can anything good come from Nazareth?
Nalisikia mtu katika kitabu cha Yohana akiuliza, je, chochote kizuri chaweza toka Nazareti?
As in, that is nowhere.
Yaani hakuna mahali popote.
Maybe today, your family is not in the limelight.
Labda leo familia yako haiko kati, haionekani, haijulikani.
I pray and I rebuke the spirit of mediocrity.
Ninaomba na nakemea roho ya uduni.
I pray that may what you see not limit you. Don't be a survivor and you are born again.
Ninaomba ya kwamba na chenye unaona isikudunishe, usiwe mtu wa kubambanya bambanya na umeokoka.
I say don't be a survivor and you are born again.
Nasema usiwe mtu wa kubambanya na umeokoka.
The level you are today, may it be a stepping stone.
Kiwango ulichomo leo na iwe kikanyagio.
Anytime you are standing on a step, you don't focus on the step.
Mahali popote wakati ambapo umesimama kwa wewe haumakiniki mahali ambapo umesimama, unamakinikia viwango vya juu.
You focus on the heights. I pray in that small business, may you look at the heights.
Ninaomba katika biashara ndogo na wewe utazame viwango vya juu.
In that small job, may you look at the heights.
Katika hiyo kazi ndogo na utazame viwango vya juu.
In that small honor, please may you look at the heights.
Katika hiyo heshima ndogo utazame
Don't survive.
Amen.
usibambanye.
Be your best as you look unto God for the high calling.
Kuwa wewe uliye bora unapomtazamia Mungu kwa sababu ya mwito mtakatifu.
There's a man in the Bible called Paul.
Kuna mtu katika Biblia anaitwa Paulo.
Me, I celebrate Paul when he is not celebrating himself.
Mimi namsherehekea Paulo wakati yeye mwenyewe hajisherehekei.
That one challenged me.
Hii inanitia changamoto.
Paul is walking in miracles.
Paulo anatembea katika miujiza.
Paul has a lot of wisdom.
Paulo ako na hekima nyingi.
Paul is actually the man who has preached grace more than any other person.
Paulo ni mtu ambaye amehubiri zaidi kuliko mtu mwingine yeyote.
Then in Philippians he says, what I am now is nothing compared to where I'm going.
Alafu katika Wafilipi anasema, chenye mimi ni sasa si ya maana ikilinganishwa na mahali ambapo ninaenda.
So what does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
Let people not celebrate your now and stop you from pressing on to the next level.
Watu wasisherekee leo yako sasa na wakuzuie wewe usiendelee kusonga mbele kuelekea kwa ukuu wako wa kesho.
For the married, I hear them tell you,
Kwa waliolewa nasikia watakwambia ya kwamba sasa uko na mume, uko na watoto na uko na
now that you have a husband, you have children, and you are at peace. Keep your marriage. There's nothing more in this life.
wewe dumisha ndoa yako, hakuna kitu kingine zaidi katika maisha.
That is a lie.
Hiyo ni uongo.
God did not save you for marriage. Even the non-saved are married.
Mungu hakukuokoa kwa sababu ya kuolewa. Hata wale ambao hawajaokoka huwa wanaolewa pia.
That is true.
Hiyo ni kweli.
There's something so special about you.
Kuna kitu spesheli sana kuhusu, kitu spesheli kuliko ndoa.
Something special than marriage.
Amen.
Not that so that marriage is neglected.
Si ya kwamba ndoa ipuuzwe, hapana.
No, it is one of the benefits.
Ni moja ya faida, lakini kuna kitu kikubwa zaidi.
But there is something bigger. Are you getting what I'm saying?
Unapata chenye anasema
So may you challenge the status quo. May you tell yourself that this is not my final place.
hivyo, na ujiambie ya kwamba hapa sio mahali pangu pa mwisho.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu.
Chapter 17 of 1 Samuel.
Samueli wa kwanza 17.
1 Samuel 17.
Samueli wa kwanza 17.
We're reading from verse 34.
Tunaanzia mstari wa 34.
And David said unto Saul, Your servant kept his father's sheep, and there came a lion and a bear and took a lamb out of the flock.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi.
I think before we get to that place,
Kabla tuingie kwa hiyo, tafadhali nataka tuone kitu.
I want us to see something. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesse sends David to go and check the state of his brothers in the warfare.
Yese anamtuma Daudi aende akaangalia hali za ndugu zake katika uwanja wa vita,
At least take some food.
awapelekee chakula.
Can I say something?
Niseme jambo, upako ya Mungu juu ya Daudi
The anointing of God upon David meant nothing to the father.
Haikumaanisha chochote kwa baba yake.
Please listen to me.
Tafadhali sikize, familia yako
Your family, and more so your seniors, even sisters and brothers, will never notice the hand of God upon your life because people are looking for money, they are looking for big size, they are looking for things.
na sana sana wakubwa wako, ndugu zako, hata hawatawahi gundua mkono wa Mungu juu ya maisha yako, kwa sababu watu wanaangalia pesa, vitu, manyumba.
So let me tell you this.
Acha nikwambie hivi,
Let not any member of your family discourage you from pursuing something greater,
na mtu yote wa familia yako asikushushe moyo wewe ufuatilie kitu kikubwa zaidi, kwa sababu chenye wanaona si chenye Mungu ako nacho juu yako.
because what they are seeing is not what God has on you. Right now, by God's grace, I'm more focused on what God has on me
Sasa hivi kwa neema ya Mungu mimi namakinikia sana kile ambacho Mungu ako nacho kuliko chenye Mailana inaona kunihusu.
than what my Lenane sees about me. I'm working more on what God has on me, with me, in me, and through me, more than what people see.
Nafanya bidii sana kwa kile ambacho Bwana ako nacho kwangu pamoja nami ndani yangu na kunipitia kuliko chenye watu wanaona.
You know why?
Unajua kwa nini?
The hand of God upon my life is able to take me levels that money cannot take.
Mkono wa Mungu ulio juu ya maisha yangu unaweza kunipeleka katika viwango ambapo pesa haiwezi kunipeleka.
Okay. If as you read the Bible, please try to be Jesse now.
Unaposoma Biblia, tafadhali jaribu kuwa Yesu sasa na ufahamu wa ulionao.
With the understanding you have. Would you send David with some bread to take to his brothers in the battlefield?
Je, ungemtuma Daudi na mikate awapelekee ndugu zake katika uwanja wa vita?
This is somebody that you begin treating in a special way because the Spirit of God is upon him.
Huyu mtu ambaye unaanza kumshughulikia kwa njia spesheli kwa sababu Roho wa Bwana yuko juu yake.
But it makes no difference because the Spirit of God, so what?
Lakini haileti tofauti wote kwa sababu Roho wa Bwana.
Let me tell you, there are people who will celebrate you when you arrive.
Kuna watu ambao watakusherehekea ukishafika.
Do you know they can be a reason of your discouragement?
Je, unajua wako na sababu ya kushusha moyo kwao, kukushusha wewe?
As in, the person who is waiting to see the result of their hand of God upon your life.
Yaani yule ambaye anangojea kuona matokeo ya mkono wa Mungu juu ya maisha yako.
Before that hand of God has manifested and they have seen the result, how do they see you?
Kabla hiyo mkono wa Mungu idhihirike na waone matokeo, watakuona namna gani?
Naye siku hizi anajifanya amependa huyu Mungu wake. Wacha tu tutaona. When David is carrying the cakes,
Wakati Daudi anabeba hiyo akipelekea ndugu zake mikate, Mungu
taking for to the brothers, mikate, God is organizing for Goliath to be brought down by a boy who took food to his brothers.
anapangilia Goliathi aangushwe na kijana ambaye alipeleka chakula kwa ndugu zake.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
God may not go through or may not take you through human training
Huenda Mungu asikupitishe katika mafundisho ya kibinadamu
in order to make you what he wants you to be.
ili akufanye chenye anataka uwe.
God has his own training.
Mungu ako na mafundisho yake mwenyewe.
That is where we are reading in verse 34.
Ndio maana tunasoma katika mstari wa 34, Daudi anasema, naenda kupigana, si kwa sababu nimekuwa katika bara mahali pa kufundishwa vita, naenda kupigana kwa sababu nilipigananga jangwani.
David is saying, I'm going to fight, not because I've been in the barracks. I'm going to fight because I fought in the jungle. Can I tell you something?
Nikwambie jambo,
Some of the pains you're suffering because you don't have money
baadhi ya uchungu ambao unateseka kwa sababu hauna pesa haifai kuleta vidonda vya tumbo, inafaa kuwa mahali pa kufunzwa.
should not bring ulcers, should be a training ground. Some of the shames you suffer,
Baadhi ya aibu ambao unapitia, ukidharauliwa, ukichukiwa, hiyo ni vipengele vya kutengwa.
being despised, looked down upon, those are elements of separation. They are meant to build your inner man, not to break your inner man.
Yamekusudiwa kujenga mtu wako ndani, si kumvunja vunja.
And let me say this, the faster you know that, the better.
Na wacha niseme hivi, ukijua hiyo haraka itakuwa bora zaidi.
You will graduate from that class very soon.
Utahitimu kutoka kwa hiyo darasa haraka sana.
By God's grace, there are things and there are people that can never offend me.
Kwa neema ya Mungu. Kuna vitu na kuna watu ambao hawezi kunikwaza kamwe.
I just told myself, I'll not be offended.
Nilijiambia sitakwazika kwa sababu
Because there are people when they want to offend me, I see God is teaching me.
kuna watu ambao wakitaka kunikwaza, ninaona Mungu ananifundisha, Mungu ananitengeneza.
God is molding me. Now, a person who is being molded to become better, why should I be annoyed?
Mtu ambaye anatengenezwa ili afanyike kuwa bora zaidi, kwa nini nikasirike?
So when he went to the battlefield, the only people he knew was his brothers, Shammah, Eliab, and the other one.
Hivyo alipoenda katika uwanja wa vita, watu wa pekee ambao alijua walikuwa ndugu zake Shama, Eliabu na wengine.
So he greets them.
Hivyo anawasalimia, mnaendeleaje ndugu zangu, mnaendelea aje?
How are you, my bros? How are you doing? They say, why are you here?
Kwa nini uko hapa?
They don't even appreciate that he has brought some cakes.
Hata washukuru na kutambua kwamba amewaletea mikate.
So can I say this?
Niseme hivi,
When the hand of the Lord is upon your life, it must not show you up immediately.
wakati mkono wa Bwana uko juu ya maisha yako, si lazima ikuonyeshe juu kwa wengine mara hiyo hiyo.
Amen.
Kwa sababu
Because the heavy hand of God upon your life, the first person it will attract is the devil.
mkono mzito juu ya maisha yako wa Mungu, mtu wa kwanza ambaye itavutia ni shetani.
Who is the devil?
Shetani ni nani?
The discouragers, the criticizers, the mockers, the fault finders, the despisers, the gossipers.
Wanayeshusha moyo, wale ambao wanakukosoa, wale ambao wanakudhihaki, wenye wanatafuta makosa, wale ambao wanakudharau, wenye kusengenya.
So, may not the negative words of people make you doubt if God is with you.
Hivyo na maneno ya kinyume ya watu isikufanye utilie shaka kama Mungu yuko na wewe.
Amen. Amen.
Amen.
Okay. How many know that when Jesus came from the mountain after fasting for 40 days,
Ni wangapi mnajua kwamba baada ya Yesu kushuka kutoka katika mlima baada ya kufunga kwa siku 40, kabla hata aponye mtu yeyote mgonjwa,
before he healed any sick person, the Bible says his fame went abroad?
Biblia inasema umaarufu wake ulienea.
Who broadcasted him?
Nani alitangaza?
The Father.
Baba.
But at the climax of his prayer,
Lakini katika mwisho wa maombi yake, nani alikuja?
who came? Satan.
Shetani.
Why do you think that because you can speak in tongues, you don't expect the devil?
Kwa nini nadhani ya kwamba kwa sababu unaweza nena katika ndimi haumtarajii shetani?
Why do you think because God is using you in that small way, you don't expect attacks?
Kwa nini nadhani ya kwamba Mungu anakutumia kwa hiyo njia ndogo hautarajii mavamizi?
They must be there.
Lazima ziwepo.
And some of those attacks are not attacks from hell for anything.
Na baadhi ya hizo vamizi si uvamizi kutoka kuzimuni kwa sababu ya chochote,
They are attacks because of where you are going.
ni uvamizi kwa sababu ya mahali ambapo unaenda, kwa sababu Mungu amekujaza na kukubebesha.
Because God has loaded you.
Amen.
Amen.
I'm not talking to people who are preachers.
Siongeleshi watu ambao ni wahubiri, naongelesha waumini.
I'm talking to believers. Every believer is anointed
Kila muumini ametiwa mafuta kwa sababu ya kitu.
for something
Amen.
unique.
Ya kipekee.
Your grace is not my grace.
Neema yako sio neema yangu.
What you carry and what it is meant for.
Chenye unabeba na chenye imekusudiwa, chenye tunabeba inaweza kuwa inafanana, lakini chenye imekusudiwa inaweza kuwa tofauti.
What we carry may be the same, but what it is meant for is different.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So then David, the brothers even asked him, who have you left with those little sheep?
Hivyo Daudi, ndugu zake hata wanamuuliza, umeachia nani hao kondoo wachache?
What does it mean? The day was anointed.
Inamaanisha nini? Siku ambapo alitiwa mafuta,
The brothers clicked nothing.
ndugu zake hawakukamata chochote.
Please listen to me.
Nisikize tafadhali.
Don't expect your carnal family members to discern the anointing upon your life.
Usitarajie familia yako ya kimwili ipambanue upako ulio juu ya maisha yako.
No, no, no. They are looking for your body to be big.
Wanaangalia kwamba mwili wako unenepe.
They were looking for you big money.
Walikuwa wanaangalia pesa kubwa kubwa.
They are looking for you building a big house.
Wanaangalia wewe kujenga nyumba.
But listen, those are end results.
Lakini sikiliza, hiyo ni matokeo ya mwisho mwisho, hizo ni dalili.
Those are just signs. The biggest thing is the hand of God upon you.
Kitu kubwa zaidi ni mkono wa Mungu ulio juu yako.
Keep that with jealousy. Guard it with all your heart.
Idumishe hiyo kwa wivu, ilinde na moyo wako wote.
It is the key to destiny.
Amen.
Ndio ufunguo wa hatima, ndio ufunguo wa pesa nyingi, ndio ufunguo kwa umaarufu, ndio ufunguo kwa viwango vya juu, ndio ufunguo kwa upanuzi.
It is the key to great money. It is the key to fame. It is the key to heights. It is the key to expansion.
Amen.
Amen.
Lose fame now,
Ukipoteza umaarufu sasa,
but keep your identity before God.
lakini wewe dumisha kitambulisho chako mbele za Mungu.
It is more important.
Ni muhimu zaidi.
Let them say what they will say, but don't grieve the Holy Spirit.
Wacha waseme chenye watasema, lakini usimhuzunishe Roho Mtakatifu.
Don't go against the will of God.
Usiende kinyume na mapenzi ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So then,
Hivyo basi
David expresses himself,
Daudi akajielezea
and we are in chapter number 17
tulikuwa kwa mlango wa 17
and verse number 34.
na mstari wa 34.
David said unto Saul, your servant kept his father's sheep, and there came a lion and a bear, and took a lamb out of the flock.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi.
And I went out after him and smote him and delivered it out of his mouth. And when he arose against me, I caught him by his beard and smote him and slew him.
Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua.
I love 36.
Napenda 36.
Your servant slew both the lion and the bear, And this uncircumcised Philistine shall be as one of them, seeing he has defied the armies of the living God.
Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi wa Mungu aliye hai.
David said, moreover, the Lord has delivered me. That Lord that delivered me out of the paws of the lion and out of the paw of the bear, he will deliver me out of the hand of this Philistine. And Saul said unto David, go, and the Lord be with you.
Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja na wewe.
I think that is what I love most.
Nadhani hiyo ndio chenye napenda zaidi, wakati unaachiwa kwa mikono ya Mungu.
When you are left for God.
Amen.
Amen.
Huyu hata hakuna ya maana, enda hiyo mambo ya Mungu wako. We will see.
Tutaona, ni kweli, wataona.
It is true. They will see. I'm saying you have been left with God.
Ninasema umeachiwa na Mungu, wataona.
They will see.
Amen.
Amen.
Because with God, we are the majority.
Kwa sababu pamoja na Mungu sisi ndio wengi.
With God, we are more than conquerors.
Pamoja na Mungu sisi ni zaidi ya washindi.
With God, we will never sink.
Pamoja na Mungu kamwe hatutazama. Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let me finish somewhere in 1 Samuel 16, verse 14.
Wacha nimalizie kitabu cha Samueli wa kwanza 16:14.
Are you seeing the principle of separation?
Unaona kanuni ya kutenganisha?
Verse 14 says, but the Spirit of the Lord departed from Saul, and an evil spirit from the Lord troubled him.
Mstari 14 unasema,
An evil spirit from the Lord, not from hell.
basi Roho wa Bwana ilikuwa imemwacha Sauli na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua.
Does God have evil spirits?
Je, Mungu ako na maroho mbaya?
Or what does your Bible say?
Ama Biblia yako inasema aje?
An evil spirit from where?
Roho mbaya kutoka kwa
From the Lord. God has no evil spirits.
Mungu hana roho mbaya.
What the Bible is saying here is, God allowed this to happen to Saul.
Chenye Biblia inasema hapa ni Mungu aliruhusu hii mtendekee Sauli.
Why?
Kwa nini?
God plans ahead.
Mungu hupangilia kabla.
The evil spirit from the Lord that came upon Saul was so that God can separate David from the house of Jesse.
Roho mbaya kutoka kwa Bwana ambaye alimjilia Sauli ilikuwa ili ya kwamba Mungu aweze kumtenga Daudi kutoka katika nyumba ya Yese.
Amen.
That is, there's something very strong there.
Kuna kitu cha nguvu sana pale.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
If
Kama
by the time Samuel is telling Jesse to bring his sons,
kwa wakati ambapo Samueli anaambia Yese alete wanawake, Daudi anapuuzwa.
David is neglected, is there any value of Jesse to David?
Je, kuna uthamana wowote wa Daudi kwa Yese?
The fathers despised him.
Baba amempuuza.
Amen.
Amen. Hivyo
How will the father help him to nurture what God has done?
baba yake atamsaidia namna gani kulea na kukuza kile ambacho Bwana ametenda?
Let me tell you something.
Wacha nikwambie jambo.
Attach yourself to people who recognize the hand of God upon your life, not the people who criticize your weakness.
Jishikanishe na watu ambao wanagundua na kuona mkono wa Bwana ulio juu ya maisha yako, sio na watu ambao wanakosoa maisha yako.
Attach yourself with people who appreciate your salvation.
Jiunganishe na watu ambao wanatambua wokovu wako.
Be friends with the people who see your God.
Kuwa rafiki na watu ambao wanaona Mungu wako.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So God orchestrated it.
Hivyo Mungu alipangilia.
They were looking for somebody to play the harp.
Walikuwa wanatafuta mtu wa kucheza kinubi.
The only person was David.
Mtu wa pekee angekuwa ni Daudi.
Where is David?
Daudi yuko wapi?
Keeping the father's flock. With that anointing, no.
Anachunga kondoo wa baba zake. Na hiyo upako hapana.
God has refused.
Mungu amekataa.
With that anointing, he should begin to understand where he is going.
Pamoja na hiyo upako anafaa kuanza kuelewa mahali ambapo anaenda.
Please listen to me.
Msikize.
As you do your business, give time to nurture what God has in you.
Unapofanya biashara yako, jipee muda wa kulea kile ambacho Bwana ameweka ndani yako.
I don't know if you are getting it.
Sijui kama unanipata.
As you are watching your marriage,
Unapochunga ndoa yako,
give time to nurture what God's hand is saying in your life.
jipatie muda wa kukuza kile ambacho mkono wa Bwana unasema juu ya maisha yako. Amen.
It doesn't matter how busy you are.
Haijalishi jinsi unavyo shughuli nyingi, kuna kitu ambacho iko ndani yako.
There is something that is in you. For now, it may not bring bread on your table,
Kwa sasa huenda isilete chakula mezani pako, lakini ile ikuze, itengenezee muda.
but nurture it. Create time for it. Sleep but say, I'll wake up early to brood over the hand of God in my life.
Lala na useme, nitaamuka mapema Angalia mkono wa Mungu ulio juu ya maisha yako.
Do your business, but tell yourself, I'll squeeze some time to peruse the word, to feed the inner man.
Fanya biashara yako, lakini jiambie nitaweka muda fulani kuangalia neno, kulisha mtu wa ndani.
Be busy, but create time for fellowship that nurtures the hand of God upon your life.
Kuwa na shughuli zako, lakini tengeneza muda kwa ushirika ambao unakuza mkono wa Mungu ulio juu ya maisha yako.
Before you know it, God will begin to show you to the people.
Kabla ujue, Mungu ataanza kukuonyesha wewe kwa watu.
They will be attracted to you without reason.
Amen. Watavutiwa kwako bila sababu, watakuheshimu bila sababu, watakuhitaji bila sababu, lakini wewe mwenyewe utajua ni mkono wa Mungu ulio juu ya maisha yangu.
They will respect you without reason. They will need you without reason. But you will know it is the hand of God upon my life. None of you is useless.
Hakuna yote kati yenu ni bure,
None of you is without purpose.
hakuna yeyote hana kusudi.
Doesn't matter who you are and you're listening.
Haijalishi wewe ni nani unasikiliza.
There's something special from God in your life that you need to pray, you need to nurture.
Kuna kitu special sana kutoka kwa Mungu katika maisha yako ambayo unahitaji kuilea na kuikuza. Amen.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
I said as I finish,
Nasema napomaliza,
create time to nurture the hand of God upon your life.
tengeneza muda wa kukuza na kulea mkono wa Mungu ulio juu ya maisha yako.
Before I knew who I was or who I will become,
Kabla nijue mimi ni nani ama nitafanyika kuwa nani,
I gave some nights to nurture the hand of God upon my life.
nilikuwa napeana usiku zingine ili nilee mkono wa Mungu ulio juu ya maisha yangu.
Was I a pastor?
Je, nilikuwa mchungaji?
No. Was I a church elder? No. Who was I?
Nilikuwa mzee wa kanisa?
I was a boy in the church.
Hapana. Nilikuwa nani? Nilikuwa tu kijana kanisani, lakini nilihisi
But I just felt if I would spend this time in discos overnight and in clubs,
kama nilichukua muda wangu kwa madisco na kwa club,
why can I not spend my own time before God
kwa nini nisichukue tu muda wangu mbele za Mungu
so that He can feed me in the inner person?
ili anilishe katika mtu wangu wa ndani?
My prayer for you, don't go with people who don't value what God has in you.
Ombi langu kwako, usienende na watu ama kutembea na watu ambao hawathamini chenye Mungu ako nacho kwako.
They will drain your fire. They'll drain your motivation. They'll drain your zeal.
Watanyonya na kuondoa hiyo shauku yako, hiyo kuchocheka.
Be around people who tell you, but I pray about this thing, there's something good about you.
Kaa karibu na watu ambao anakuambia Bwana, ombea hii kitu, kuna kitu kuhusu wewe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Have you been separated?
Je, umetengwa kwa sababu ya pesa?
Because of money? Because your family is nothing?
Kwa sababu familia yako sio chochote?
Because you don't have a good education?
Kwa sababu hauna elimu nzuri?
Because you come from no family?
Kwa sababu hautoki katika familia yoyote?
God has a good plan with that.
Mungu ako na mpango mzuri na hiyo.
Rise up.
Amen. Simama.
Father, in Jesus' name,
Baba, kwa jina la Yesu,
I pray for the person that you sent this word for.
ninaombea huyo mtu ambaye ulituma neno hili kwa ajili yake.
They may have discovered, they may have not discovered
Wanaweza kuwa wamevumbua ama hawajavumbua mkono wako juu ya maisha yao, lakini wokovu imetutenga, imetuweka kando kama watu spesheli kwako wewe.
your hand upon their lives. But salvation has set us apart as special people for you. I pray for all of us.
Ninaombea sisi sote
May your people begin to have self-worth and value.
na watu wako waanze kujithamini wenyewe na wajue
May they know that man is not the yardstick. Men are not the measuring line.
ya kwamba watu sio kitu cha kupimia.
You are the one who knows the people you have chosen.
Wewe ndiye ambao unajua watu ambao umewachagua.
Father, you are making my sisters and brothers here to become great
Baba, unafanya ndugu zangu na dada zangu hapa kufanyika kuwa wakuu kupitia mafuta iliyo juu ya vichwa vyao, na wasaidie Mungu wangu
by the oil upon their heads. May you help them, my God, to value what you have in them.
kuthamini chenye uko nacho ndani yao.
Create time to pray, to nurture, to build that which you have in them.
Tengeneza muda ya kuomba, ya kulea, ya kujenga kile ambacho uko nacho ndani yao, kwa sababu hiyo ndio ufunguo ya ukuu ambao umeahidi.
Because that is the key to the greatness that you have promised. I pray now for any need, my Lord, who came in this place today.
Ninaombea sasa hitaji lolote Baba ambaye amekuja hapa leo, kama ni ugonjwa ninaiamrisha ikauke, kama ni udhaifu ninaikemea kwa jina la Yesu.
If it is sickness, I command it to die. If it is infirmity, I rebuke it in Jesus' name. Lord, if it's something that needs supply,
Bwana, kama ni kitu ambaye inahitaji mpango, nyosha mkono wako wa utele
extend your hand of abundance and let your children meet their miracle after this service.
na watoto wako wakutane Na miujiza yao baada ya kubadilika.
My God, I speak a blessing over every family that is represented here.
Mungu wangu, nanena baraka juu ya kila familia ambayo imewakilishwa hapa.
Wherever your people go from here, they are blessed, they are favored, and they are protected.
Mahali popote watu wako wanapotoka kutokea hapa, wamebarikiwa, wameonyeshwa kibali, wamelindwa.
Blessed Master, as we worship you with our giving, may it be acceptable before you.
Bwana mbarikiwa. Tunapokuabudu na matoleo yetu, na ikubalike mbele zako.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba. Amen.
Amen. Amen. We celebrate as we give.